Kuna wathaniyuna wenye kuabudu masanamu, kuna wenye kuabudu watu, kuna dini za shirki hasa kama dini zile za Rodishti, za Zorosta, kuna dini za Kibaniani, kuna dini za Kalasinga. Kalasinga ilikuwa yataka kuwa Uislamu, lakini kwa bahati mbaya hawakuwa. Alitoka shekhe akaenda mahala akaona makafiri watupu mabaniani na washindana wako wao, akatumia hikma atakata kutangamanisha dini mbili. Alipotangamanisha dini mbili, ile Uislamu ikapotea, ikabakia dini ya upotefu na likemkulwa Nanak, ndio ikabakia mpaka sasa. Wakawa sasa baada ya kutanganisha wakataka lazima yeye kwenda kwa watunga wale, akaweka dini mbili pamoja, wao wale lazima Waislamu wafuate wao, wakapigana nyaka karibia miaka 200 wapigana kwa sababu Waislamu wafuate wao, na ndio keka na ule shekhe alikipiga kiemba, na imekuwa kwao kupiga kiemba ni faradhi. Ukitaka kumuudhi Kalasinga, hata ukipigana naye usimpige kwanza, mvue kiemba tu, hapigani tena. Ukimvua kiemba hapigani tena. Basi kutoka dini za upotofu, madhhabi ya upotofu mengi sana sana sana. Ukitaka nitakasome kitabu cha Shahrastani Al-Milal wa Nihal, usome namna watu waliopotea, namna gani watu waliodanganywa. John Philippi alikuwa ndio mustashar wa Abdul Aziz bin Abdurrahman Al Saud. Alisilimu akamkula Alhaji Abdullah Philippi, ahendi mahala Abdul Aziz mpaka fuata naye. Maana Abdul Aziz alikuwa ni mwinga jahil, na ukisoma barua yake Kiarabu hata kuandika hajui kuandika. Mimi nayo barua yake, hati yake mwenyewe. Basi akawa mustashari wake ni huyu mzungu akimkula Alhaji Abdullah Philippi. Ilisikilia namna mpaka akapewa nafasi kuswalisha kwenye Alkaaba, akani imamu akaswalisha. Kitu kilionekana kama alieleza Muhammad Ali al-Maliki, amemsikia mtu aliyomuona amekwenda kumkuta kwao hutumikia kanisa. Je, namna gani? Kaambia ile ilikuwa kazi, dini yangu ni hini. Ameketi mpaka ameswalisha kwenye Alkaaba na mpaka sasa uko ndani ya kanisa. Na wangapi amekuya kwetu, amekuya Amu ule mwaka kule Abdul Hamid Zeni akaheshimiwa kweli kweli. Wale wenye busara kama msiaminini hao, suta tukaamini. Maana mtu amekuwa na ibada Ramadhani tangu asubuhi mpaka usiku hufanya ibada saa zote, ni mazungumzo yake ni fikra za Uislamu na maendeleo ya Uislamu. Siku ya kuondoka alipiga dharba, alikwenda Riyadh Amu, kana anataka kitabu za zamani za Habib Saleh zile za asili, nikatolesha kopi. Akaya kwetu Mambrui katika kitabu za asili zetu Sharif Abdallah, na sutra tukadanganyika kwa ile ushekhe wake na uwali wake, tukampa kitabu, amekimbia nazo mpaka leo. Zitabu zingi zile za athari Riyadh Amu, Riyadh Mambrui zimepotea kwa kumwamini Myahudi kama huyo. Akatunga kitabu chake cha kutukana Amu na hasa Riadha, akakita Sacred Meadows, zichaka zitakatifu. Kitabu kama kile ni matusi tu, hakina kazi nyingine, na urongo kabisa, urongo kabisa, ambao urongo wenyewe ni parawanja, hauna matatizo.